Mabomba ya usambazaji maji kilomita 35 na vituo vya kuchotea maji 25. Kukamilika kwa mradi huo kutaboresha huduma ya maji kutoka asilimia 73 ya sasa hadi asilimia 88 mwaka 2023.
Waheshimiwa mawaziri, najua tumeanza leo, lakini kuanzia kesho majibu mafupi. Tunarudi kwenye utaratibu wetu. Najua leo tumejisahau sahau kidogo, kila wizara inayokuja hapa ina majibu marefu. Mheshimiwa mbunge wa Misungwi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Nianze kwa kusikitika sana kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri majibu anayoandaliwa na wataalamu mengi ni ya uongo. Anaposema kule Nyangomango kwamba maji yapo lita moja milioni ngapi sijui, ni uongo mtupu. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie mimi ile Ihelele tunayoisema ni kwamba ndio chanzo kikubwa cha maji kinachopeleka maji Tabora, Nzega, Kahama, Shinyanga na maeneo mengine. Sisi hatuna tatizo na maji yanaenda wapi. Sisi shida yetu ni maji tupate kwenye kijiji hicho na maeneo yanayozunguka. Ni chanzo kikubwa, lakini leo ni zaidi ya miaka 15 wananchi bado wanahangaika na maji kwenye eneo hilo. Sasa kinachosikitisha Mheshimiwa Spika, ni hawa wataalamu wetu walioko huko. Mimi nimemaliza ziara juzi pale, hakuna hata tone la maji. Hizo DP anazosema Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba ma DP yamewekwa zaidi ya miaka 10 yanakwenda mbalika, alafu hayatoi hata maji. Sasa majibu haya wana Misungwi wajue tu kwamba kama hamtaki kupeleka maji, kwamba huko hatupeleki maji, watu wajue. Lakini majibu haya yametolewa miaka 15 iliyopita, yanaendelea kutolewa majibu hayo hayo. Hatuwezi kufurahishana kwa staili hiyo, Mheshimiwa Spika. Sasa hawa wataalamu wanaoandaa haya majibu kwenda kwa naibu waziri ni majibu ya uongo na wanatakiwa kuchunguzwa.
Asante sana. Wewe Mheshimiwa Waziri wa Maji amesimama. Kabla hujajibu Mheshimiwa Waziri wa Maji, nikukoshe kidogo. Kwa miaka 10
Nipongeze sana Wizara
Chilo wa wizara hiyo.
Khamis, tafadhali.
La Mheshimiwa Sada.